Chumba wangu. Yaani sina mbambamba, sina shombovu. Nishakuwa jamani.
Ila hiyo mimba sio ya kwangu.
Unamaanisha nini?
Mamkwe, tuachane na hayo. Tutazungumza siku nyingine. Sasa hivi nimechoka, ngoja niende nyumbani nikapumzike.
Nilitegemea labda kwa muda tulioachana angekuwa kashajisafisha na kuwa msafi sasa.
Si rahisi kama unavyodhani Bwana Moses. Kwa kuwa kazi ilikuwa ni ngumu sana. Na hapo unapomuona ni mpaka dawa. Ndani ya masaa machache tu hali itakaa sawa.
Pepe, bila shaka uko sawa. Anko, kwa kuwa Pepe yuko sawa, nilikuwa nina maswali mawili tu ya kumuuliza na anijibu.
Sawa.
Pepe, kwani ilikuwaje mpaka ukaitia kampuni ya Sara?
Mjomba, hiki kinachozungumzwa ni cha kweli? Na kama ulitia kampuni ya Sara, ina maana ulikuwa na hela. Sasa iliweje sisi tunaishi kibanda kama kinachovuja mjomba? Ina maana ulikuwa na matumizi mengine ya ziada?
Anyway, hiyo sio dhamira kuu, ni swali la kwanza tu. Lakini swali langu kubwa sana kwako Pepe, ni kwa nini umetembea na mwanamke wangu na kumpa ujauzito?
Ujauzito tena? Mbona mapya?
Mke wako mimi nimemtia ujauzito?
Nini unachoshangaa Pepe? Hapo ulipo una akili timamu. Wewe haumfahamu Shami?
Shami?
Kakaangu, aliyekufumba fumbo hataki uelewe. Naomba unielewe. Nina matatizo, sipo sawa. Naomba uniache niende.
Na huku unaelekea wapi?
Mimi naenda kwa mama yangu.
Lakini mwanamke mzuri kama wewe hauwezi kwenda kwa mama yako ukiwa katika hali kama hiyo. Samahani, naomba nikusindikize huko kwa mama yako.
Wewe ndio unajua mimi ni mzuri kakaangu. Ila huko nilipotoka, naomba tu niende.
Sawa, lakini samahani, kama imeshindikana, ningependa hata tufahamiane basi. Mimi naitwa Pepe.
Naitwa Shami.
Mimi sikujua kama Shami ni mwanamke wako. Na kipindi ambacho nakutana na Shami hakunieleza kama ameolewa wala hakuniambia kama ana mume.
Kungwi. Haya, niambie katika mizunguko yako huyo mwanao umemkuta? Au huyo mwanao umemuona huko?
Kwa kweli dada, sijafanikiwa kumpata. Nimezunguka magharibi, mashariki, kusini, kaskazini, lakini sijafanikiwa kumuona wala kupata ratiba zake. Nimepita kwa marafiki zake ninaowajua wote, lakini hawana ratiba ya Ruby.
Na huyo mume wake?
Oya acha, huyo mume wake na mimi tunalandalanda tu, hatujui wapi wala wapi. Kwa kifupi tuko taabuni kwa sasa. Labda wewe tu kwa upande wako dadangu, labda uliwahi kusikia au kupata tetesi zozote kuhusu Ruby, na nikaona labda sio mbaya sana, nikaenda kumwangalia mpaka kwa Kachendo. Na sijamuona, nimekuta tu milango imefungwa.
Unasema umeenda mpaka kwa Chendo? Ulienda kutafuta nini kwa Chendo?
Chendo si kaka yetu.
Chendo kaka yetu? Yaani mwanangu mimi hawezi kukanyaga kwa Chendo hata siku hii.
Lakini dada, kwani unakuwa hivyo? Yule ni kaka na Ruby anapopotea inatakiwa tupite kwanza kwa ndugu kabla ya kufuata sheria. Na ndio maana mimi nikachukua jukumu la kutoka hapa kwenda kwa Chendo. Nimekosea. Na kisa cha ugomvi wao nilichosikia, si walikuwa wanaongelea nini watajua wenyewe. Lakini wanavyodai mume wake kagundua kama yule ni mjamzito na mwanaume ile mimba kaikana sio ya kwake. Sasa sijui kama tatizo ni hilo au mimi tu ninavyohisi.
Kwa maana yeye ameshagundua kwamba mimba ile sio ya kwake.
Na light kama ningejua kwamba wewe na Shami ni mtu na mke wake, mimi nisingeweza kutembea na Shami kwa sababu siwezi kutembea na mwanamke wa mtu.
Pepe, Pepe, bila shaka huyu ni mjomba wako na ni mtaalamu mzuri sana, kakutibia hapo ulipo uko na akili sawa sawa. Pepe, usiniongopee mimi. Wewe mpaka ulienda kumwambia bosi kwamba unalipiza kisasi kwa sababu mimi nimetembea na mwanamke wako. Pepe, mimi namfahamu mwanamke wako.
Mke? Alafu mbona mimi sina mke? Kipindi chote Bwana Moses mimi unachoniona naishi mimi pamoja na mdogo wangu Baruti, lakini sina mke.
Alafu pia mimi mbona sikumwambia bosi kitu chochote kinachohusiana na masuala ya kazi au kampuni?
Okay, fine. Pepe, si uliona mimi nafaidi kwa Shami? Ni kweli Shami ni mwanamke mzuri sana na nampenda sana Shami wangu. Lakini uliona nafaidi, uliona na enjoy sana eh? Sasa nimeshampa talaka yake.
Mimi nahisi hilo kama jibu.
Na yote wewe ndio umeyatafuta wewe. Manake yule kijana wewe ndio unayemjua. Unajua mimi simjui. Sijui anatokea wapi, sijui ukoo wao. Wewe ndio unayejua Kungwi. Kungwi mtoto wangu. Wewe umemtafuta tu uko mtu umeniletea. Wewe ndio unajua anakotokea. Saa nyingine ugomvi huo huo wa hiyo mimba. Kama kamnyonga mwanangu. Usishtuke kama kamnyonga mwanangu. Imepelekea wivu akagombana mpaka kamzuru mtoto wangu, unajuaje?
Dada, punguza basi ukali wa maneno. Yaani hii kesi ndio inatoka kwa mjambaji na kuja kwa mtema mate. Ni kosa langu kutema tu. Yaani hizo hasira za Chendo unaniletea mimi. Mimi bado tusigombane dada yangu. Mimi nina wazo hapa. Wazo langu kwa sababu tuna askari yule ambaye alitusaidia kipindi kile cha matatizo ya Ruby. Naomba niende kule kule nikaongee naye nikampangilie. Na hata kama ile swala likifika kwao alizime kimya kimya. Unanijua mdogo wako mimi nikishirikiaga jambo tulimalize.
Hilo nalo umeongea mdogo wangu. Hilo neno. Kweli kabisa, unajua nimeshachanganyikiwa mimi dada yako, nisamee tu. Mfuate yule yule askari aliyekusaidia kipindi kile. Umesikia Kungwi? Mfuate yule askari hakusaidie.
Basi sawa dadangu Nyangemba, mimi nisikae sana hapa. Kwa hivi nitoke nikaonane na huyo askari ili tuweze kuongea hili swala. Ila usikasirike bwana, sisi familia.
Haya.
Chukue nenda nawe kaendelee kufaidi.
Bwana Moses. Haina haja ya kugombana baina yenu kwa sababu nyinyi ni marafiki tu wa muda. Na umoja wenu ndio unawafanya bosi awatenganishe. Kwa kuwa bosi wenu ana jambo lake na yeye ndio chanzo cha migogoro yenu. Haipaswi nyinyi kugombana, ila mnapaswa mzungumze na mpatane.
Mjomba, mimi sigombani na Pepe, lakini nimekuja kumpa taarifa tu kwamba Shami nishampa talaka. Alihisi mimi na enjoy, alihisi naburudika sana kwa Shami. Sasa mchukue Shami na wewe nenda kaburudike kama mimi nilivyokuwa naburudika. Sawa, ushatembea naye na pale alipo ni mjamzito, ana mimba yako. Hapo ulipo wewe uko timamu na akili yako, mnaweza kwenda kujenga maisha.
Jomba, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Na kama huyo mwanamke ile mimba ni damu yetu, basi si damu yetu haiendi mbali.
Afande, nimerudi tena kwa mara ya pili au mara ya tatu, na kwa kweli nitakuwa mwingi wa fadhila kama sitosema asante. Nashukuru sana kwa uliponisaidia mpaka hapa nilipofika, lakini nimekuja tena na jambo lingine na nahitaji msaada wako. Hivi unavyoniona nimezurura na mji wa mkali huu na nichoma, bado sijapata majibu. Taarifa niliyoipata, Ruby ameondoka nyumbani kwake, tena ametoka usiku. Toka nimepata hiyo taarifa, maji hapa hayajaingia kwenye koo. Najiuliza atakuwa ameenda wapi? Wamepigana, wameumizana. Yaani kwa kifupi sijapata muafaka kujua mwanangu Ruby yuko wapi. Afande, naomba msaada wako.
Umesema ni muda gani umepita?
Aliniambia ilikuwa mapema kwa sababu alimwagiza dukani, sijui aliomba yeye kwenda dukani. Ni mapema kwa sababu ingekuwa usiku ingekuwa ameenda wote.
Ah, okay. Sasa wewe wasiwasi wako uko wapi hapo?
Anavyosema yeye, kamwambia sijui ana mimba. Sasa kwenye masuala hapo ya mimba ndio ugomvi ulipoanzia. Sasa sijui kama kampiga, kama kafanyaje. Alafu kingine, unakumbuka kuna siri tulifanya mimi na wewe. Sasa nahisi isiwe hii issue kama kashakuwa kaishtukia.
Kama nilivyokuambia dadangu, toka jana mke wangu sijamuona na sielewi ameenda wapi. Na hapa nilipo nimeshazunguka sana namtafuta mke wangu. Ni jambo ambalo linaniumiza sana kichwa changu.
Una uhakika hakuna chochote kilichotokea kati yenu?
Kitu? Hapana. Jambo ambalo nalikumbuka, nilimwambia ana mimba.
Wewe umejuaje kama ni mjamzito?
Unajua mtu kiwa unaishi naye lazima ujue dalili yake. Nimeona ameanza kubagua chakula. Ni shoti sikumuelewa. Ila baada ya kutoka kwenye mshemshe zangu nilimkuta anatapika.
Kama atakuwa mjamzito, basi nahisi kabisa atakuwa kwa mwanaume ambaye amempa mimba.
Sijui, ila kinachoniumiza zaidi, kumbuka ile ni mtoto wa mtu Alafu familia yake yote inajua yupo kwangu. Haya, vipi akipata tatizo lolote? So analetea kelele nyumbani kwangu.
Ni kweli. Pole sana mdogo wangu. Lakini naomba ujitahidi. Na mimi nitaungana na wewe. Hapa ninapotoka nitakwenda kumtafuta. Kwa hiyo jitahidi, yule ni mtoto wa watu. Alafu yule ni mke wako kabisa. Kwa hiyo unatakiwa umtafute kwa hali na mali apatikane. Wewe yule ni mke wako, ushamzoea, unajua simu zote anazoenda, marafiki zake unawafahamu. Kwa hiyo jaribu kuulizia kila sehemu. Sawa? Yule ni mtoto wa watu na sasa hivi yuko kwenye mikono yako.
Sawa.
Mina taabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa. Nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wa kunifariji. Niko matatizoni, baba mama simuoni. Hiki kifungo gani kinaumiza?
Mimi nachoomba, hii ni kazi yako na wala sikufundishi kazi. Kama uliweza kunibeba kwa mara ya kwanza, naomba nibebe tena. Kesi ikifika kwako, jifanye huijui kabisa, yani huijui kabisa. Na mimba sema ya kwake, wasiende kupima wapi wala wapi. Mimba isemekane ni ya kwake, ili iendelee kuwa siri. Kusema ukweli, naomba tu nizidi kunisaidia.
Unahisi ni rahisi, na naona pia kama unanifundisha kazi, kwa sababu hii ni sheria, na kama ni sheria ina maana sio maamuzi binafsi ambayo yanatoka kwangu. Hivyo basi kama swala litakuwa ni rahisi kama hivyo unavyoongea, nikusaidie, basi itakuwa ni rahisi sana mimi kukusaidia, maana kisheria inabidi ipite masaa kadhaa au masaa 24 kiujumla, ndo kidogo tunaweza tukalitilia userious kidogo hilo swala lako.
Masaa 24. Basi sawa, nimekusikia na nimekuelewa. Mimi ngoja basi nikapumzike nyumbani, maana toka nimepata hizo taarifa sijasinzia wala kupepesa macho, nazurura nazurura, ndio nikapata wazo la kuonana na wewe. Basi sawa tu, mimi naona nirudi nyumbani nikaendelea na majukumu mengine, niendelee kulitafakari kwa kina, ila naomba tu usiniangushe.
Sawa, mimi mwenyewe nina kazi, hivyo tutawasiliana.
Shami.
Pepe.
Enzi hizo kipindi nikajanki na kuwa mimi na rafiki zangu tulicheza mchezo wa kombolela, hainobisho hadi kwenye magofu tunaingia, ila usombe njifiche na chura nitamsumbua. Baisho I love you baby, hi baby to the sun, the sun to the yona, hey yona to the sea baisho.
Na mchezo wa zamani niliucheza, mchezo wa zamani niliucheza yo. Baisho, I love you baby. Hi baby to the sun, the sun to the yona, I yona to the sea baisho. Baisho, I love you baby. Hi baby to the sun, the sun to the yona, I yona to the sea baisho.
Natamani nirudi kama zamani, nirudi kama zamani. Natamani nirudi zangu totoni, nirudi zangu totoni.
We kwanza nimeumisi mchezo wa kitoto baisho, nimeumisi mchezo wa makopo Kariakoo, nimeumisi mchezo wa kitoto kutega ulimbo, nimeumisi mchezo wa kitoto kupika kwenye vikopo.
Baisho I love you baby, hi baby to the sun, the sun to the yona, hey yona to the sea baisho.
Na mchezo wa zamani niliucheza, mchezo wa zamani niliucheza yo. Baisho, I love you baby. Hi baby to the sun, the sun to the yona, I yona to the sea baisho. Baisho, I love you baby. Hi baby to the sun, the sun to the yona, I yona to the sea baisho.